As millions of students troop back to school beginning Monday for the first term, parents have raised concern over the high cost of textbooks and other stationery. They say the situation has compelled some to embrace side hustles, while others take up personal sacrifices such as denying themselves the pleasure to support their children's schooling. Fatma Bugu reports.
Parents and guardians in Mombasa have embarked on a last-minute shopping spree in preparation for the reopening of schools next week. A spot check by NTV established a beehive of activities as parents rush to shop for school necessities for their children. Monica Mutua, a uniform seller at the Mwembe Tayari market in Mombasa, also decried the low purchasing power among parents. She says many of them could not afford the cost of school uniforms.
Kulikuwa kumejaa sana, hata mlangoni kuingia sisi ilikuwa kwa shida, tunakaa nje mpaka watu watoke, sisi ndo tuingie. Lakini leo lakuja na kuona kutupu kabisa, hata watu hakuna.
Bado wiki moja shule zifunguliwe, lakini traffic imekuwa very low. Wanakuja mmoja mmoja, wawili, kulingana na vile kuko. Mzazi anauliza atakula ama atafanya nini.
Parents interviewed say the cost of school uniforms and books are very high, coupled with a tough economic patch.
Kuna watu wanalia, wamekuja na pesa haitoshi, na anakaa Kaloleni, ajue atapata pesa kutoka kwa nani.
Many parents have now opted for second-hand textbooks, saying the prices are fairly cheap compared to those in bookshops. However, the second-hand booksellers say they too have been forced to increase the prices due to high cost of living.
Tunaambiwa tununue wenyewe, hakuna vitabu. Sasa hivi nimetoka Serani Primary School mimi, tumeambiwa tununue vitabu. Je, uniform twanunua, vitabu twenda nunua. Sasa sisi twashindwa.
Definitely mtu ataenda kwa zile za mtaani, second hand books. Maanake hawezi kukimbia kuchukua vile vitabu vipya, viko ghali mno. Afadhali kile kimetumika, mtu atakukatia price.
Sasa hii bei imepanda. Sasa tukiangalia kama spotlight mpya, kitambo tulikuwa tunaiuza kama 500. Sasa hizi spotlight zina range 700. Menta hivyo hivyo.
Besides the expensive books and stationery, parents are also complaining that public service vehicles have taken advantage of the situation to hike fares.
Booking, maanake sasa mpaka tufanye mapema. Lakini tumeenda kufanya mahali tulikuwa tunaenda na 2500 imeenda up to 4000. Naona? Na hiyo yote ni mzazi mmoja.
Mimi nina wajukuu 14 na wote wasoma, na watoto wangu wakubwa wawili wasoma. Hata mmoja nimekuja naye huyu hapa ili nimtolee uniform hapa, lakini naona mwaka ujao tutashona magunia bwana, hatuwezi.
They now fear that the cost of education could render some parents unable to educate their children, just like the family of David Moga, who was on the verge of losing the opportunity to join Maseno High School after scoring 399 marks. The bright boy from a poor family posted his story on social media asking people to help, and lucky for him, the CS for Information, Communication and the Digital Economy, Eliud Owalo, came to his aid. The CS sponsored the boy's school fees, uniform and stationery costs.
Nimeona Mungu na macho na nimeona akiandaa meza nikitazama, na sababu ya kumshukuru kwa sababu mimi hakuna yeyote ninayemtegemea.
And having come to the conclusion that the boy really needed help, I decided that through the Eliud Owalo Foundation, we are going to adapt this boy and facilitate his education at Maseno School all the way from Form 1 to Form 4.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.